Nishati ya mafuta imeendelea kutegemewa na wananchi wengi katika shughuli za usafiri na usafirishaji. Hapa Zanzibar, kila ifikapo tarehe 8 ya kila mwezi, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA hutangaza bei mpya ya mafuta, na leo hii bei hiyo ikionekana kupanda, ambapo mamlaka hiyo inaelezea sababu za kupanda kwa nishati hiyo.
Mabadiliko ya bei hizi kwa mwezi huu imesababishwa hasa na kubadilika kwa gharama ama bei za mafuta katika soko la dunia zimeongezeka, lakini pia imesababishwa na mabadilishano ya dola kwa shilingi. Kwa hiyo hizi hasa ndo sababu zilizopelekea kubadilika kwa gharama hizi au bei hizi kuongezeka.
Baadhi ya watumiaji wa nishati ya mafuta wanaelezea jinsi walivyozipokea bei hizo.
Wasipandishe, wao wapunguze chini. Wakipunguza chini, sisi wenye vyombo tutafurahi, lakini wakipandisha juu tunaumia. Lakini bei yoyote itakayoruhusika tutatia mafuta, tutalipa.
Yapunguzwe bei kwa sababu kutokana na hali ya uchumi sasa hivi ilivyo. Uchumi mgumu sana sa.
Hofu yetu kubwa sisi raia wa kawaida ni kwamba nauli za daladala pengine na bodaboda na taksi zinakwenda kupanda kidogo, inatupa mashaka ukitilia maanani hali ambayo tunakwenda nayo ya maisha na kwa ujumla wake.
Bei mpya za mafuta zilizotangazwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA zitaanza kutumika rasmi Agosti 9 mwaka huu. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.